Karibu tena mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi chako bora cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni Jahara sehemu ya kwanza leo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2025. Jina langu ni Holiness Mbise na nimekuletea mada inayosema mfumo wa ukaguzi wa magari ya abiria na changamoto ya foleni barabarani. Mfumo wa ukaguzi wa magari ya abiria na changamoto ya foleni barabarani. Nimepata bahati ya kuwa na mgeni hapa studioni ambaye ni Inspector Dumu Mwalugenge kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu. Inspector, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya asubuhi.
Nashukuru Mungu nimeamka vizuri.
Katika wiki hizi mbili tatu kumekuwa na ukaguzi wa mara kwa mara wa magari ya abiria. Ukaguzi huo unafanyika kila siku au kuna siku maalum ya kufanya ukaguzi huo?
Kwanza ni vizuri wapendwa watazamaji wakafahamu nini maana ya ukaguzi. Tunapokuwa tunafanya ukaguzi, ina maana ni uchunguzi ambao unafanyika kwenye vyombo vya moto ili kuweza kubaini itilafu au umadhubuti wa chombo. Kwa hiyo sio wakati wote tunapofanya ukaguzi ni kwamba tunataka tugundue madhaifu tu. Hapana, wakati mwingine unataka uone umadhubuti wa chombo na ikiwezekana utoe ushauri kwa yule mmiliki au dereva kuweza kujua ni namna gani ambavyo anaweza kuendelea kukifanya chombo chake kudumu na kuendelea kuwepo barabarani. Sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 na marejeo yake ya mwaka 2002 yamempa uwezo askari wa polisi yeyote mwenye uniform. Wengi wanafikiri kwamba ukaguzi wa vyombo vya moto lazima ufanywe na askari mwenye nguo nyeupe, lakini kiuhalisia ukaguzi wa vyombo vya moto unaweza ukafanyika na askari mwenye nguo ya kaki, mwenye nguo ya kijani kama ya kwangu. Kisheria tuna hiyo nguvu. Pale ambapo askari wa polisi barabarani atakapoona kwamba labda uwepo wa iko chombo barabarani unaweza ukawa na madhara kwa watumiaji wa chombo hicho au watumiaji wengine wa barabara, basi anaweza akasimamisha na kukikagua kuona labda kama kina hitilafu ili atoe maelekezo nini ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo ukaguzi huu umekuwa unafanyika kwenye vyombo vya binafsi lakini na vyombo vya kibiashara kwa maana ya magari ambayo yanabeba abiria. Magari yanayobeba abiria kwa maana ya hizi safari za ndani yamekuwa yanafanyiwa ukaguzi karibu kila wakati na kila mara, kwa sababu ukaguzi ni kitu ambacho hakijawekewa wakati maalum. Kwa hivi sasa kwenye ukaguzi huu wa macho au visual vehicle inspection, mara nyingi askari pale anapoona kwamba ana uhitaji wa kufanya ukaguzi, basi amekuwa akisimamisha gari na kulikagua. Lakini pia ni vizuri watazamaji wakaelewa kwamba ukaguzi huu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ukaguzi ambao ni wa hiari na ukaguzi wa lazima. Ukaguzi wa hiari ni ule ambao wewe dereva au mmiliki unaweza ukaufanya ukiwa nyumbani kwako kwenye yadi pale, kabla hujalitoa gari lako kulipeleka barabarani, unaweza ukakagua kuona tairi zako zikoje, bodi yako ikoje, labda mfumo wa maji ukoje, ukafanya mwenyewe ukaguzi pale ukabaini hitilafu na kwenda kufanya marekebisho, mwisho wa siku kaingiza barabarani chombo chako. Lakini pia kuna ukaguzi wa lazima. Sasa huu ndio huu ambao tutauongelea kwa maana ya kwamba ndio ule sasa wa askari mwenye uniform anapokusimamisha. Ina maana hapo sasa hakuna chaguzi nyingine, ni lazima usimame na ni lazima umsikilize nini ambacho askari huyu atakuwa anahitaji. Kwa sababu vikubwa ambavyo tumekuwa tukiangalia hasa kwenye vyombo vya kubeba abiria, kwa sababu vyombo vya abiria ni vile ambavyo vinakuwa vinachukua roho za watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine utakuta kama tunawekeza nguvu kubwa sana kule, kwa sababu tunajua likitokea la kutokea basi madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekuwa tukikifanya mathalani pale kwenye stendi yetu kubwa ya mabasi ya Magufuli, lakini pia stendi kubwa za mabasi za Tanzania nzima, kwamba hakuna gari la abiria ambalo linaweza likatoka bila kukaguliwa. Na ukaguzi wa pale unakuwa ni wa kina, kwa sababu kuna wataalamu wa ukaguzi wa magari ambao wanaitwa vehicle inspectors wa polisi ambao wamekuwa wakikagua haya magari kwa kina sana, na kama inabainika itirafu, magari haya hayataruhusiwa kutoka kwenye hivyo vituo vikubwa, ni lazima yakafanyiwe marekebisho. Baadaye yatakuja tena kukaguliwa kuona kama yale marekebisho yamefanyika, na mwisho wa siku basi yanaweza yakaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukaguzi wa vyombo vya moto unafanyika kila wakati na kila mara, kwa sababu sheria imetupa huo uwezo, lakini pia Kuvifanya vyombo hivi vinapotumika barabarani basi viweze kutumika kwa usalama na visiweze kuleta ajali na kuleta madhara kwa watumiaji wa vyombo hivyo au watumiaji wengine wa barabara.
Tukizungumzia kwa upande wa daladala, kwa hivi karibuni mmekuwa mkifanya ukaguzi sana sana kwenye daladala ambapo inachukua muda mrefu, unakuta gari limekaa kwenye ukaguzi labda dakika 5 hadi 10, na kumbuka kule kuna wafanyakazi ambapo wanatakiwa wawe makazini. Hamuoni kwamba mnasababisha changamoto ya usafiri?
Kusema kweli, jeshi la polisi na askari wake wanapokuwa barabarani, kazi yao kubwa ni kulinda usalama wa watu na mali zao. Lakini pia tumekuwa tukijali muda wa watu ambao wamekuwa wakitumia barabara kwa wakati huo. Kazi ya askari wa polisi barabarani sio kuwafanya watu wachelewe kwenda kwenye majukumu yao, lakini wakati mwingine, wakati unaelekea kwenye majukumu yako, tunajiuliza kipi ni bora, usalama wako wewe na maisha yako au kuwahi. Kwa hiyo kwenye ukaguzi huu wa vyombo, kuna wakati mwingine abiria, hasa kwenye magari haya ya abiria yanayobeba abiria, abiria wamekuwa wakishindwa kufahamu nini haki na wajibu wao. Unakuta gari imesimamishwa na askari labda wa polisi au usalama barabarani, lakini abiria wamebakia kwenye hiyo gari na hawajui nini ambacho kimewafanya gari yao ikamatwe au izuiwe kwa muda huo ambao wako pale barabarani. Lakini haki mojawapo ya abiria ni kujua nini kinaendelea kati ya askari na dereva wa hiyo chombo ambacho kinaendeshwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unasimamisha basi na unaona kabisa ili basi kwa jinsi lilivyo likiendelea na safari huenda likaleta madhara kwa watumiaji wale wa barabara. Sasa hatuwezi kuruhusu chombo kiende wakati tuna uhakika kabisa kwamba iko chombo mbele kitaenda kuleta madhara. Wakati mwingine magari ya abiria yamekuwa yakipata ajali. Sasa gari la abiria linapokuwa limepata ajali, ni lazima sisi kama wasimamizi wa sheria tujiridhishe kwanza kwamba kitu gani ambacho kimefanya hiyo ajali itokee. Sasa huwezi ukaliruhusu basi liondoke na abiria wakati hujajua nini kilichopelekea ile ajali kutokea. Kwa hiyo inawezekana kabisa kilichosababisha ajali kikaenda kikasababisha tena mbele na kikaleta madhara. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba sheria kwanza haikutoa muda maalum wa ukaguzi, lakini jeshi la polisi limekuwa likijaribu kuwahimiza askari wake kufanya ukaguzi kwa haraka iwezekanavyo, na kama ni adhabu itolewe kwa haraka ili watu wawahi kufanya shughuli zao. Lakini kuna wakati mwingine tunalazimika kukaa na magari kwa muda kwa sababu ya ubovu wa vyombo hivyo. Lakini wakati mwingine unakuta gari inadaiwa madeni yale ya tozo la papo kwa papo. Sasa lile tozo lina muda wake, likishafika kwenye penalty kwa maana ya kuzidi, ina maana utakapomkamata hapo huyo dereva umiliki lazima umshurutishe ili aweze kulipa, na uweze ukaachia gari mpaka hilo deni lilipwe. Kwa cha msingi ambacho napenda watazamaji wakielewe ni kwamba si vibaya kama katika hawa abiria mmoja akashuka hata kwa askari akauliza, je, afande, tumekaa hapa kwa dakika 10 15, sababu yake ni nini? Kwa hiyo wasiwe na hofu ya kutaka kudadisi kujua nini kinachoendelea, kwa sababu hiyo ni haki yao ya msingi. Lakini kwa askari wetu tumekuwa tukiwasisitiza mara kwa mara kwamba wawe wepesi wa kutoa huduma, wawe wanatoa huduma kwa haraka, na kama ni adhabu itolewe kwa haraka ili watu waweze kuwahi kwenye shughuli zao. Kwa hiyo hata unapokuta kwenye makutano ya barabara wale askari ambao wamekuwa wakiongoza magari pia wamekuwa wakibalance kuona kwamba kila mtu aliyekuwepo barabarani anakwenda kwenye shughuli zake, anawahi shughuli zake bila sisi askari wa polisi kuwa kikwazo au sababu ya watu kuchelewa.
Ulizungumzia swala la upimaji wa magari kwa kutumia, ulisema visual, kwamba mnatazama, mnaangalia magari. Hamna vifaa vyovyote vya teknolojia ambavyo mnaweza mkatumia vitakavyorahisisha ukaguzi huu?
Unajua, sayansi na teknolojia ni kitu ambacho huwezi ukakiepuka. Labda uanzishe dunia ya kwako, lakini kwa dunia hii ambayo tunaenda nayo hivyo vitu haviwezi kuepukika. Na maana unaona hata jeshi la polisi nalo limekuwa likienda likibadilika kulingana na sayansi na teknolojia vivyo ambavyo inabadilika. Mambo mengine ambayo yamekuwa yakitokea, sisi ni wasimamizi wa sheria na sheria inapokuwa imetungwa sisi tunaisimamia. Kwa hiyo hivi sasa tuko kwenye mchakato Wa kupitisha sheria kama itapitishwa, ambayo itakuwa na kifungu ambacho kinalazimisha watu kukagulisha magari yao, na haya magari yatakuwa yanakaguliwa kwa mifumo ya kisasa. Itakuwa tena hakuna hii habari ya mtu kuingia uvunguni, si kuchungulia hichi kuchungulia hiki, hapana. Na uzuri wa kutosha, tulishaanza majaribio na watu wa TBS, watu wa viwango, tulishafanya maeneo ya Kibamba, kufanya Mbagala, kutumia hiyo mitambo maalum. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba baada ya muda mfupi ujao pia tutaondokana na huu utaratibu wa ukaguzi wa macho au visual, na tutakwenda kwenye huo utaratibu wa kielektroniki. Ndio maana unakuta hata sasa hivi jeshi limekuwa likiintroduce mifumo mingi tu ya kisasa ya kiteknolojia ambayo imekuwa ikitusaidia kwenye kurahisisha utendaji wetu wa kazi, lakini pia kwenye kutoa huduma ile ambayo inastahili.
Nikukumbushe mtazamaji wa Mlimani TV kwamba kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi na hii ni Jahara sehemu ya kwanza. Tuko na mada mezani ambayo inasema mfumo wa ukaguzi wa magari ya abiria na changamoto ya foleni barabarani. Jina langu ni Holiness Mbise na mgeni ni Inspector Dum Mwalugenge kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu. Unafikiri nini kifanyike ili kufanya ukaguzi huu uwe wa urahisi zaidi?
Of course, kama ambavyo tumekuwa tukisema mara zote kwamba dunia ya sasa hivi ni lazima iwe katika hali ya watu kujali muda. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kiturahisishie kwanza ni wamiliki na madereva kuhakikisha na wao wanakagua vyombo vyao kabla hawajaviingiza barabarani. Unajua chombo kinapokuwa kizima, chombo kinapokuwa kwenye hali nzuri, ina maana hata askari wa polisi anapokisimamisha basi ukaguzi wake unakuwa ni wa vitu vichache na kuruhusu. Kwa hiyo inaweza likasaidia pia kupunguza muda kwenye masuala mazima ya ukaguzi. Lakini pili, wasimamizi wa sheria nao wanapokuwa wanafanya huo ukaguzi, wafanye ukaguzi ndani ya muda mchache, na kama kuna itirafu mtu aelezwe kwa haraka, na kama kuna adhabu basi zichukuliwe kwa haraka. Lakini pia la tatu na tukasema teknolojia, lazima tu introduce teknolojia ambayo inaweza ikafanya ukaguzi wa vyombo vya moto kwa haraka, kwa sababu unaweza ukawa na mtambo ambao unaweza ukakagua mifumo yote ya gari ndani ya sekunde tu na ikakuonyesha kwamba mfumo gani una hitilafu na una hitilafu kiasi gani na kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo vitatu vikifanyika kwa haraka, hasa ile la mifumo ya kielektroniki hiyo, basi naamini tunaweza tukafanya ukaguzi wetu wa vyombo vya moto kwa haraka na kuchukua muda mchache.
Askari wamekuwa wakitoza fedha kwa baadhi ya madereva barabarani, jambo ambalo pia madereva wamekuwa wakilalamika. Ni makosa gani ambayo yanatakiwa yatozwe fedha au hizo fedha zinazopokelewa kitaalamu ikoje?
Mwanzo kulikuwa na utaratibu wakati tuko kwenye uandikaji wa tozo la papo kwa papo kwa kutumia vitabu. Kwa maana mtu alikuwa anaandikiwa faini, anapewa ile karatasi, anatakiwa alipe. Lakini baada ya kuona madereva wengi na wamiliki sio waungwana, tukaja na utaratibu ambao ulikuwa unatakiwa dereva akiandikiwa tozo la papo kwa papo ni lazima alipe ili aweze kuondoka na chombo chake. Sasa hiyo ikaleta hali fulani ya sintofahamu. Tukaja kuintroduce mfumo wa TMS ambao huu sasa ni mfumo ambao mtu anaandikiwa tozo la papo kwa papo, anapewa risiti ya deni lake, alafu yeye mwenyewe atatakiwa alipe ndani ya siku 7. Siku za nyuma tulikuwa tunamlazimisha mtu alipe eneo la tukio, maeneo mengine watu walikuwa wanaacha leseni zao, lakini kwenye huu mfumo wa madeni ambao nausema hivi sasa, wenyewe ukishaandikiwa hiyo ticket, ina maana unaondoka wewe na gari yako, unaondoka wewe na leseni yako, lakini lazima ulipe ndani ya siku 7. Sasa ndani ya siku 7 ukishindwa kulipa, kuna hela pale juu inaongezeka kama 2500. Kwa hiyo badala ya kulipa 30,000 utaenda utalipa 37,500, inaongezeka 7,500. Kwa hiyo kila wiki itaongezeka hiyo 7,500 mpaka itapofika 60,000 yenyewe. Hapo ikishafika sasa hapo 60,000 yenyewe inakuwa haiendelei kuongezeka. Sasa watu ambao tutawakamata wamezidisha wiki moja bila kulipa, ina maana huyu sasa akishikwa sasa au akikamatwa atalazimishwa Kulipa hiyo hela papo kwa hapo. Kwa hiyo ninachoweza kusema hivi sasa, hakuna utaratibu ambao unaweza ukamfanya askari wa polisi au askari wa barabarani kupokea taslimu kutoka kwa wateja wetu ambao tumekuwa tukiwahudumia, kwa sababu huo mfumo ambao uko sasa hivi ndio umekuja kuondoa kero zote zile ambazo zilikuwepo enzi hizo tunatumia vile vitabu kwenye kuandika hizo fine za tozo la papo kwa papo.
Na nikutoe nje ya mada kidogo. Kwa siku mbili sasa hii, kwa siku mbili kuanzia leo na kesho, kutakuwa kuna katazo la bodaboda na bajaji kuingia mjini. Hamuoni kama mnakwamisha shughuli za usafirishaji kwa hawa wajasiriamali wadogo wadogo?
Unajua hakuna nchi au sehemu ambayo inaweza kwenda bila kuwa na sheria na taratibu mbalimbali. Na kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wafahamu kwamba nchi inapokuwa kwenye situation fulani, kuna baadhi ya vitu kwa muda lazima mviache. Hili liko kwenye mambo ya usalama, lakini na mambo mengine ambayo yanahusiana na uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo kwa hali ambayo tunayo hivi sasa, tuna wageni karibu marais 25 mpaka 30. Sasa utaona namna gani ambavyo katikati kwa mji kutakavyokuwa busy. Na unavyojua kiongozi mkuu wa nchi au rais anapokuja sehemu hawezi kuja yeye kama yeye, ana watu ambao anaongozana nao. Kwa hiyo hili limewekwa kwanza kuondoa ule usumbufu ambao unaweza ukatokea, kwa sababu misafara inapoanza kujiondoa kule uwanja wa ndege mpaka ifike katikati ya mji, lazima kutakuwa na maeneo ambayo yatasimamishwa magari, yatasimamishwa waache kwa kutumia barabara kwa wakati huo mpaka ule msafara upite. Kwa hiyo inaweza kaleta usumbufu wa aina fulani, na ni dhahiri kwamba kila mtu anaelewa namna gani ambavyo bodaboda zimekuwa zikitumika hasa katikati ya mji. Tumekuwa na bodaboda wengi sana katikati ya mji, na hasa baada ya kutolewa ile ruhusa ya kuwaruhusu wao kuingia katikati ya mji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, uwepo wao kwa vyovyote vile ungeweza kuhatarisha usalama wa wageni, lakini pia hata usalama wa kwao wenyewe, kwa sababu tumeona tabia za bodaboda wengi hawataki kufuata sheria. Anaweza akageuka sehemu yoyote, anaweza asisimame kwenye taa, anaweza akapita kwenye michoro ya pundamilia. Sasa kwa tabia kama hizi ambazo wamekuwa wakizionyesha, wakati mwingine inabidi tuzuie ili kuweza kutoa nafasi kwa wageni waweze kuingia na kutoka kwa usalama. Lakini watu waelewe kwamba hivi vitu kabla havijafanyika vilishaanza kutangazwa muda mrefu sana kwamba Tanzania inategemea kuwa na huo ugeni kwa siku fulani na siku fulani. Kwa hiyo ni vizuri sasa Watanzania wakaanza kujijengea utamaduni kwamba unapopewa tangazo, basi kama ni shughuli zako uanze kuzisqueeze na kuzifanya kwa wingi, ili siku itakapofika basi isikuletee wewe shida yoyote au kikwazo chochote. Kwa hiyo ninachoweza kusema, mbali ya kwamba watu wengine kweli shughuli zao zinaweza zikakwama kwa namna moja au nyingine, lakini hili ambalo tunakabiliana hivi sasa nafikiri ni muhimu zaidi kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo yanayofanyika yote ni kwa ajili ya kwetu sisi wote na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nafikiri siku mbili sio nyingi, baada ya muda watu watarudi kwenye shughuli zao, basi wataendelea na shughuli zao kama vile ambavyo wamekusudia kufanya. Ila kwa hizi siku mbili, basi kama mtu hana la muhimu au la lazima litakalomfanya aje katikati ya mji, basi afanye shughuli zake akiwa nyumbani, afanye shughuli zake akiwa sehemu yoyote. Maana nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja tuliwahi kufanya naye kazi siku za nyuma huko, yeye ni daktari. Yeye anachosema ofisi yake ni sehemu yoyote, mradi tu mtandao upatikane. Kwa hiyo mimi nafikiri watu ambao wanaenenda kama anavyosema huyo rafiki yangu, basi na wao wanaweza wakakaa sehemu yoyote, mradi tu mtandao kama unapatikana.
Nikushukuru sana, lakini labda ungetoa neno moja kwa Watanzania. Unajua askari ni watu kidogo ambao tumekuwa wanaogopeka. Labda toa neno moja kwa Watanzania kwamba kwa habari ya usalama barabarani, lakini pia wito kwa wananchi.
Mimi sidhani kama askari anaogopeka. Unajua askari wa polisi ni rafiki kwa yule ambaye anafuata sheria. Mtu ambaye asiyetaka kufuata sheria, asiyekufuata taratibu, huyo kidogo anaweza tukakinzana naye. Lakini hivi sasa ninavyokueleza, mimi naweza nikatoka hapo nje nikasimamisha bodaboda na ikasimama Na nikamweleza shida yangu ni nini. Lakini pia tumekuwa tukienda kufundisha elimu ya usalama barabarani kwenye mashule. Ukiingia tu pale getini watoto wanakukimbilia. Sasa utaona namna gani ambavyo sasa hivi jeshi la polisi limekuwa karibu sana na jamii, na tumeshaondokana na ile dhana ya zamani. Unajua wakati wa ukoloni jeshi la polisi muundo wake ulikuwa tofauti na hivi sasa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tuko karibu na watu, tumekuwa karibu na bodaboda. Zamani ulikuwa ukienda kwenye kijiwe cha bodaboda wakikuona askari wanakimbia, lakini hivi sasa ukienda kwenye kijiwe cha bodaboda wakikuona askari wanasimama, wanasikiliza ulichoenda kuwaeleza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sasa hivi jeshi la polisi kusema kweli limekuwa karibu sana na jamii, na jamii imeshaanza kuelewa kazi za polisi na tumekuwa tukienda wote vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu tena wa kuogopa. Na kingine ambacho naweza kusema labda kwenye masuala mazima ya foleni za barabarani, hivi sasa Dar es Salaam karibu yote barabara ziko kwenye matengenezo, kwa maana ya kwamba kuna ule mradi wa mabasi ambao unakwenda kwa haraka, lakini uzuri wa kutosha hao ambao wamekuwa wakitengeneza hizi barabara wamekuwa wakibalance kwamba zile njia hazifungwi muda wote. Wakati wanafanya matengenezo upande mwingine, upande mwingine unakuwa unapitika. Kwa hiyo cha msingi ni kwa madereva sasa kufuata taratibu, madereva kufuata sheria. Kwenye zile barabara kuna wasaidizi ambao wanakuwa na bendera, inabidi waheshimu zile bendera. Kunakuwa na vibao vya muda vile, alama zile za usuli inabidi wazifuate. Nafikiri wakifanya hivyo tunaweza tukaepukana na foleni hizi za barabarani ambazo zinaweza kuepukika, kwa sababu foleni zimekuwa zikileta madhara makubwa, sio tu kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia hata kwenye maendeleo ya nchi kwa ujumla, kwa sababu mtu anatakiwa afanye kazi labda masaa 8, lakini kutokana na foleni anafanya kazi masaa 5, 6. Mwingine mafuta yanaisha, mwingine anaweza akaendesha gari lake vibaya kwa ajili ya kukwepa foleni akasababisha ajali. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia madhara makubwa sana ya foleni hizi za barabarani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba pamoja na ufinyu wa barabara, lakini bado tunaweza tukazitumia barabara zetu vizuri kwa kufuata sheria, na mwisho wa siku tukaepukana na foleni hizi za barabarani.
Nikushukuru Inspekta Adu Mwalugenge, nikushukuru sana kwa kuja studioni. Mtazamaji wa Mlimani TV, tumefikia tamati ya Jahara sehemu ya kwanza. Ulikuwa nami Holiness Mbise na mada mezani ilikuwa ni mfumo wa ukaguzi wa magari ya abiria na changamoto ya foleni barabarani. Asante, nikutakie wakati mwema.